Wewe ukikataa nikiondoka nayo, kiu kiukamata, tutatamani tena. Kwa nini usiyachukue sasa ili kiu ikafanyaje?
Ikaisha.
Ikaisha. Sababu Yesu anasema mtu aliyeweka mkono wake kulia kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu.
Kulima.
Yaani unatakiwa unaposema namfuata Mungu, unatakiwa usiangalie. Ukiangalia nyuma shetani naye anakufunga. Akisha kufunga shetani huwezi kufanya tena. Ndio maana hata Yesu alimwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, kwa maana ukikwazo kwangu. Si umeelewa vizuri? Shetani huwa anakuwa nyuma, hawi mbele. Siku zote huwa anamwambia binadamu asione kweli.
Yaani hapa sana hata sasa yuko hapa na anaweza kuchanganya
Si umeelewa vizuri? Sasa ndio maana tukasema sasa nyinyi mnasemaje kwa sasa? Wewe ukiwa Muislamu umekuja kwenye amani. Na hakuna dini inamfundisha ustaarabu, amani kama Uislamu. Mfano, wewe una imani, unaenda kanisa gani? Unafanya ibada kanisa gani?
Divine.
Ipate, eh? Unamwamini Yesu kama nani?
Mkuu.
Mwokozi wa maisha yako, si ndio? Maanake Mungu na Mwokozi, si ndio? Lakini si Waislamu hatuamini kama Yesu Mungu, ila tunamwamini Yesu kama ni nabii wa Mungu.
Na kidogo nitakupigia kidogo tu.
Tunamkubali percent, yani 100%, sababu ni nabii. Sio, umeelewa vizuri?
Ukimkataa Yesu Muislamu.
Ndio.
Umeshaongea sana.
Na ni matumizi.
Umeshaongea sana. Akaa kimya. Umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa unasema kwamba sasa mimi nataka nimfuate Yesu. Mfano katika 11:29 Mathayo anasema jitieni nira yangu na kujifunza kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ili uwe Muislamu mzuri, ili au upate uzima milele, lazima umfuate nani? Umfuate Yesu. Lakini Yesu utamfuata wapi? Ukisoma 4:16 Luka anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa desturi ya Yesu ni kuingia kwenye masinagogi. Biblia inatuambia sinagogi maana yake ni msikiti. Si umeelewa? Kwa ili tupate uzima milele lazima tupate nani? Tupate Yesu. Umeelewa vizuri? Na sasa kwa nini nyinyi leo msianze kumfuata Yesu? Na sisi Waislamu hatukubali Yesu Mungu kwa sababu moja. Umeelewa? Yesu amekaa kwenye tumbo la mama yake. Yesu amekaa kwenye tumbo la mama. Yesu amezaliwa.
Ndio.
Yesu amezaliwa.
Ndio.
Yesu ametailiwa.
Ndio.
Yesu ametailiwa. Kwa kile alichokifanya Yesu mimi na wewe tu tunacho. Alafu sasa ukisoma 1:26 Luka anasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, sio? Kwa mwanamwali Bikira Maria, alikuwa ameposwa na Yusufu, akamwambia salamu uliopewa neema, Bwana yuko pamoja nawe, tazama utachukua mimba, utazaa mtoto, na mtoto utamwita nani?
Mm.
Yesu. Aliyemtuma Mariamu ni nani? Aliyemtuma malaika ni nani? Ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Sasa yawezekanaje Yesu awe Mungu na Mungu ndo kamtuma malaika? Inawezekana? Good. Ndio maana sisi hatukubali.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Sisi ni mtu tunaamini ni mtume wa Mungu, tena sasa kwa wana wa Israeli. Umesikia boss?
Ndio.
Unaonaje sasa leo kuamua mimi bwana nataka niwe Muislamu? Kwa sababu kuwa Muislamu si pesa, free, ni bure. Alafu kitu kingine haulazimishi. Waislamu ni wengi wamesilimu. Mimi nilikuwa naabudu kwenye kanisa. Umeelewa? Kanisa la wana wa Mungu. Mimi nilikuwa najiita nabii na mtume. Umeelewa? Lakini nimeingia katika nini? Uislamu. Unahisi kwa nini? Ni kwa sababu baada ya kuwa nimeujua kweli. Hakuna padri, hakuna mchungaji, hakuna askofu ambaye hajui kama Uislamu ni dini ya kweli. Wanafahamu. Lakini kwa nini hawaingii? Ukisoma 9:14 kwa mtu wa kwanza anasema, na Bwana sema hivyo hivyo, kila ahubiri Injili apate nini? Apate riziki. Kwa hiyo nini? Injili. Sio, umeelewa vizuri? Na ukisoma 24:24 Mathayo anasema, na kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watakuja kupata ishara kubwa, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteule. Kwa hiyo watu wa uongo watakuja kutunganya sisi wanadamu. Sawa sawa babu.
Ndio.
Unaonaje sasa?
Sawa, tutafuatilia, tutafuata.
Mtafuata tena au sasa hivi mko tayari kufuata?
Tuko tayari kufuata.
Mko tayari kufuata?
Ndio.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
I'm serious.
Yes.
Haya, sasa mimi nachokiomba kufuata katika Uislamu kunatakiwa mambo mawili, sawa? Unatoa shahada, lakini pia tunatakiwa tuchukue namba zenu za simu. Unapokuwa na shida yote unapiga nini? Simu. Mimi nataka kujifunza kadha kadha kadha, au nataka kusoma, si ndio? Nataka nije kusoma, sawa?
Ndio.
Naweza huyu, si ndio? Sasaka
Kabisa.
Mimi hapa.
Wata Kaa kimya basi kwanza kabla hujasema. Sasaka yupo. Unaweza kumpigia huyu, sawa? Kama hukumpata huyu utampigia huyu. Kama hukumpata huyu utampigia huyu, sawa? Hao wote watakuelekeza, bwana njoo, una tiketi huna, bwana panda basi fulani tiketi, na si ndio kaka? Unalipiwa tiketi, unakwenda kusoma. Kusoma ni bure. Umesikia? Sisi tunataka watu waelimike. Kaka, bila kusoma watu wataharibu nini? Akili yako. Lakini ukikijua kitu ni bora zaidi. Unaweza kutoa ujinga bila kusoma? Eh? Si ili usome ndio utoe ujinga. Sawa? Haya. Haya, kuna maneno mawili. Sasa kila mtu aya afanyeje?
Aya, kariri baada yako.
Ayakalili. Yaani maana yake nitakapokuwa nasema na unafanyaje?
Ndio.
Unasema. Nyinyi kila mtu katika nyinyi atoe namba yake ya simu, tutanoti, alafu baadaye tutakuwa tunafanyaje? Tunawasiliana. Alright? Haya, tunasema ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Shahadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakili kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi,
natamka kwa ulimi,
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Muhammadi ni mtume wa Mungu, na Yesu si Mungu ila ni mtume wa Mungu.
kwa bidii, kwa haki, ila Mungu, mtume wa Yesu si ila ni mtume wa Mungu.
Hayo tumeshakuwa Muislamu. Sasa katika Uislamu huwa tuna tabia, kila mtu anapata jina la Kiislamu. Mfano mimi nilikuwa naitwa Emmanuel, si ndio? Unajua Emmanuel? Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi, lakini baada mimi nikaitwa Khamis.
Hamis.
Kaka wewe unapenda jina gani la Kiislamu? Na tena mimi napenda kwanza wewe usome sana, maana hizi ndevu uwe
Niachie vizuri.
Hiyo
jina gani unapenda wewe?
ya Kiislamu.
Kuna Abdallah,
Ah,
Kuna
Haji.
Idi, Idi,
Yusufu, Isa. Idi.
Nini?
Isa, Idi, eh.
Unaisa Ida, Isi, Idi.
Idi, Idi, eh.
Idi, Idi, haya.
Mashallah.
Idi iko katika Biblia.
Barakallahu fik.
Eh?
Ukisoma katika 16
Haya,
Na wewe?
12.
jina Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Muhammad.
Mashallah.
Ah, jina kubwa sana hiyo bwana.
Tuone
Muhammad.
Muhammad.
nyinyi mnatakiwa mje kusoma, yani nafurahi sana.
Haya. Au huyu
Wewe
Ali Bashir.
Al-Bashir.
umelipataje jina hilo? Alikwambia nani?
Bashir.
Mashallah. Na wewe?
Abdul.
Eh?
Abdul. Abdul
Abdul.
Allahu akbar, Abdul.
Ija.
Mashallah. Sasa na kaka vipi wewe?
Kuna Abdul, Abdul ni nusu. Abdul Karim, Abdul Fatah, Abdallah.
Eh? Kaka
Abdurrahman, Abdurrahman.
Muhammad. Shekhe huyu bwana ataitwa Muhammad. Sikiliza mzee.
Usiondoke.
Tuchukue namba za simu, tuchukue na wewe pia wewe utaitwa nani?
Huyu achukua gani? Unachukua jina gani?
Au wewe bado? Eh? Katika Uislamu.
Sijaelewa.
Au wewe bado hujaupokea? Wewe bado. Au ulikuwa hau?
Sijaelewa.
Haya, kuna hawa, kuna Rasta hapa.
Ah, Lasi, hebu niambie.
Wewe unachagua jina gani?
Na wewe utaitwa nani sasa?
Naji.
Raji. Mashaallah.
Raj. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Raji. Hebu akachukua ile daftari, wanaochukua namba zao za simu zote.
Kuna mwingine ule nyuma kofia?
Na wewe kaka, wewe kuingia? Wewe kuingia katika Uislamu? Bado.
Ah, bado.
Hebu njoo sasa, njoo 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 niambie.
Unajua, unaona wale wote wamesilimu sasa hivi wamesamehewa dhambi zao zote, yaani wamezaliwa upya.
Mwambie akuje. Sogea kidogo. Njoo kwanza. Kwa nini wewe hutaki?
Sasa hamna dhambi hata moja.
Kwa nini wewe hutaki?
Nataka nifuatilie kwanza.
Kabla jina kamili.
Ufuatilie kwanza. Mfano kitu gani utakufuatilia?
Rasta amechukua jina? Au Raj?
Kabla ya Raji.
Raj.
Naam.
Mike.
Nataka nifuatilie mambo kuhusu.
Richard.
Unachukua namba yake ya simu. Jamani, yoyote atakayetaka kusoma, unataka kufanyaje?
Nani?
Sawa.
Kusoma. Kama una moyo wa kufanyaje?
Soma soma.
Wa kusoma. Unajua kusoma ni moyo. Au unasemaje kaka?
Ndio.
Ili upate elimu lazima uwe na moyo. Kwa hiyo kama unataka kusoma, utasema mimi nataka kusoma. Piga simu.
Sawa.
Hizi simu zote hawa watakuitikia. Sawa?
Ndio.
Bwana, mimi nataka kusoma, niko sehemu fulani, naitwa fulani. Umesikia?
Ndio.
Watakwambia njoo sehemu fulani.
Ndio.
Utapokelewa pakulala, kula na kusoma.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Maanake utalala bure, utasoma bure, na maanake yale mahitaji madogo madogo utapata. Si ndio hivyo kaka?
Ndio.
Tunachotaka watu wafanyeje? Wasome.
Sawa.
Dini ama masomo tu ya kawaida?
Dini.
Huwa tunasomesha dini.
Dini, yani soma dini ya hiyo
Kusoma dini. Unajua hata Mungu aliwapa wa manabii wakafundisha, si ndio?
Uko nani mwanzo?
Umesikia kaka? Huwezi kuwa na imani bila kufanyaje?
Ile la Yoshua.
Bila kusoma. Au unaweza kujua bila kusoma?
Eh?
Sasa kusoma ni jambo la msingi sana.
Eh?
Ehe, niambie sasa nawe.
Sasa umechagua
Hiyo ni
Idi.
Nini?
tuelewe.
Wewe unataka kula tu. Unasikia njaa?
Nini?
333.
Sawa? Umeridhika?
333.
333, ongeza 3 5 4
Lakini unajua huyu aliyopata neno akalikubali
54.
4
amepata thawabu nyingi sana kuliko wewe uliopata darasani.
333 5 36, weka 6 4.
Kwa sababu katika Uislamu mtu ukiingia zile dhambi zako zote hakuna, maana unakuwa kama umezaliwa, unaanza upya.
Namba ya simu
Na sisi Waislamu hatukatazwi kumsaidia ambaye sio Muislamu.
9 9 8.
Sisi mtu yote tunafanyaje? Au si ndio hivyo kaka?
Kabisa.
Mtu yeyote sisi tunamsaidia, na huo ndio Uislamu mzuri. Umeelewa uzuri? Huo ndio Uislamu. Sisi tunaruhusiwa kumsaidia mtu yeyote.
ya sasa.